Siku zote na duniani kote, vyuoni ndio maeneo ya mijadala juu ya mabadiliko na maendeleo ya masuala mbalimbali katika jamii ama katika taaluma mbalimbali ama katika tasnia mbalimbali. Kwa hiyo nataka kuwapongeza sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia shule hii kuu ya uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma kwa kuanzisha kongamano hili. Naomba liendelee na tutaendelea kushirikiana. Hapa ndipo mahali ambapo kwa pamoja tutachora ramani ya namna gani tasnia yetu iende, namna gani tufanye mabadiliko kwenye tasnia yetu ambayo bado ina changamoto nyingi. Pamoja na hatua nyingi ambazo tumepiga, lakini bado tuna changamoto nyingi ambazo tunahitaji kuzifanya kwa pamoja. Mafanikio ni kwenye njia zote, iwe ni kwenye vyombo ambavyo vinaajiri, lakini teknolojia imetupa fursa nyingine sisi waandishi wa habari ya kujiajiri kwa urahisi. Huko tulikotoka kabla ya kuto kuwepo kwa mitandao ya kijamii, ili mtu ufanye kazi ya uandishi wa habari lazima uwe kwenye televisheni, lazima uwe kwenye redio, lazima uwe kwenye gazeti. Leo si lazima. Umetolewa mfano wa Millard Ayo pale, na naona hapa kuna Lemutus, kuna Dampya, kuna Mlimani TV, na nyinyi najua mpo kwenye social media, kuna Wave TV. Hizi ni fursa rahisi, na sisi upande wa serikali tumerahisisha. Kwa mfano kuanzisha YouTube channel sasa hivi tulikuwa ile tozo ya kupata leseni ilikuwa shilingi 100,000. Sasa tumeifanya shilingi 50,000. Ilikuwa kulipia kila mwaka shilingi 1,000,000 kwa YouTube channel ile ya TV. Sasa hivi ni shilingi 500,000. Na tunaweza tukaendelea kujadiliana na tukapunguza zaidi. Serikali inaiona hii kama fursa muhimu ambayo kundi hili kubwa la waandishi wa habari wanaomaliza katika vyuo wanahitaji kwenda kujiajiri. Kwa hiyo fursa ziko nyingi, twende tukajiajiri. Muhimu tuwe wabunifu. Anachokifanya Dampya, ukija wewe unataka kuja kuanzisha cha kwako, fanya cha tofauti. Anachokifanya Mlimani TV, tuwe na ubunifu. Uwanja huu ni mpana sana, na hiki ndio kitu ambacho ningependa hata vyuo vyetu vizingatie sana kufundisha wanafunzi ubunifu. Duniani kote sasa hivi watu wanashindana kwa ubunifu. Hatushindani kwa kufanya vitu vinavyofanana, tunashindana kwa kufanya kitu cha kipekee. Kwa tukishafanya hivyo, walaji wapo, soko ni kubwa, ajira ni nyingi, mambo ni mengi, na wako watu wanafanya hii kazi bila hata kupita kwenye chuo chochote, na wanatengeneza maisha yao na wanapata vipato. Sisi tunaweza kufanya vizuri zaidi kwa sababu sisi ni wanataaluma.